Usiku wa Septemba 25 mwaka 2021 zimefanyika fainali za shindano la Bingwa, ambapo katika fainali hizo waliweza kuingia washiriki 9, na katika wale 9 walifanyika mchujo na kisha akapatikanika mmoja ambaye ndiye aliyeweza kuibuka mshindi na kuweza kujishindia shilingi milioni 10 pamoja na gari aina ya Crown. Katika tukio hilo ambalo mgeni rasmi alikuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Abasi, ambaye pia alipata nafasi ya kumkabidhi mshindi zawadi zake. Ayo TV tulikuwepo eneo la tukio, na hivi ndivyo ambavyo mshindi alivyotangazwa na kukabidhiwa zawadi zake.
Wa Bingwa 2021, na huu ukiwa ni msimu wa kwanza, ni Photogenic. Naomba sasa tutoe nafasi kwa ajili ya kiongozi kuweza kumkabidhi ushindi wake Photogenic. Jamani, msimu wa kwanza wa Bingwa mwaka 2021, mshindi ni Photogenic. Mshindi ni Photogenic. Mama mzazi akilia anashindwa kutembea. Mama mzazi anapiga goti, mdogo wake analia.
Bana, mzee wangu, kwanza hongera sana.
Asante sana Sebla, shukrani sana.
Photogenic.
Naam.
Lakini majina kamili ni nani?
Jina langu kamili naitwa Joel Vocatus Matiku Kitigwa.
Unaizungumziaje mashindano kwa ujumla?
Mashindano yalikuwa ni mazuri kwa sababu ni fursa kwa vijana na vile vile Bingwa ni shule kwa vijana, sio kama watu wengine wanavyoiona. Ni mchezo ambao mnawekwa vijana wenye vipaji wengi, mnakutanishwa, mnafundishwa mbalimbali, mnafundishwa mambo mbalimbali, kuishi na watu vile wengi, kila mtu anakuwa na tabia yake. So mule ndani unapata mafunzo mengi, kama vile mlikuwa mnaona kulikuwa kuna challenges mbalimbali. So vile vitu vyote vilikuwa vinajenga kwenye akili, na licha ya hivyo tulikuwa tunaletewa watu wengi sana wanakuja kutufundisha mule ndani, sijui mtu wa YouTube, alikuja mwana saikolojia, alikuja mambo ya first aid, mambo ya hapa. So nilifundishwa vitu vingi sana ndani ya Bingwa.
Challenge kubwa ilikuwa ni nini mle ndani?
Challenge sio kwamba challenge ilikuwa ni kubwa, yani kila siku kulikuwa kuna challenge tofauti tofauti. So kulikuwa hamna challenge moja ambayo ina nani, yani kila siku kila wiki challenge tofauti tofauti. So ni challenge ambazo zilikuwa zina maana yake na zilikuwa zinajenga kiupande wake. So,
Sawa, umepata gari aina ya Crown na milioni 10. Kwa unajua kuendesha gari?
gari najua kuendesha ila sio kivile. Yes.
Sasa hivi unaenda kujifunza zaidi.
Nitajifunza zaidi.
Sawa, milioni 10 utafanyia nini?
Ili swali wewe sijui ni mtu ngapi kuniuliza, lakini kupitia Bingwa vile vile niulizwa sana mashabiki zangu. Cha kwanza nilisema nitatoa shukrani kwa Mungu nikipata hela nyingine, vile vile nitawekeza kwenye comedy zangu ninazozifanya, na vile vile mimi tangia niko mdogo, ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa director, kuwa kijana ambaye nina kampuni yangu ya kufanya videos ambazo nitadili mambo ya photoshoot, sijui harusi, sijui ni so nitanunua baadhi ya vifaa, nitawapa fursa baadhi ya vijana, kwa sababu nilikuwa nimeanza kabla kuja Bingwa, nilikuwa nimeanza kufanya, nilikuwa na vifaa vichache sana. So nashukuru kwa hii nafasi, na vile vile nisema nitafanya charity, na hii charity ambayo itakuwa inahusu mimi peke yangu, washiriki wote wa Bingwa, hata na mafans na watu wote ambao watahitaji kushiriki pia atajumuika na sisi.
Mama amefurahi sana mpaka kalia.
Yes.
Maneno mawili kwa mama.
Nampenda sana mama.
Penda. Baba yuko wapi?
Yeah. Baba yupo Dodoma.
Kigoma.
Dodoma, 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 yes.
Dodoma. Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Mimi hapa hapa da. Mimi ni Mkuria yani.
Okay.
Yes.
Bana, neno moja kwa watu wako waliokupigia kura na washiriki wenzako.
Nawapenda sana sana sana, nawashukuru sana kwa hii nafasi, nawashukuru sana kwa kuniamini. Mungu awabariki. Sijui nini nitawalipa, lakini tutajua, ila nawapenda sana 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 sana.
Asante sana.
Asante sana.